Watamuona Mungu. Inamaanisha nini? Unajua moyo ni kila kitu. Moyo ni kila kitu. Unaposoma katika Proverbs chapter 4. Ni chapter 4. Yes, chapter 4 verse 23. Mtu atusomee Proverbs chapter 4 verse 23. Nasema nini? Kwa haraka, kwa haraka, kwa haraka. Proverbs 4:23. Inasema chunga sana. Chunga sana. Proverbs.
Chemchemi za uzima.
Oh. Inasema kati ya vitu zote zile ambazo tuko nazo ambazo tumebarikiwa na Mungu, kuna kichwa, kuna macho, kuna mapua. Hebu angalia mwenzako nikihesabu hizo vitu, kuna masikio, kuna mdomo, kuna mkono, kuna nini, kuna hizo vitu zote ziko. Alafu ukiingia tena kwa ndani ya mwili kuna nini? Kuna mala, kuna hiyo nini inaitwa nini? Kuna hiyo inaitwa kwa Kiingereza inaitwa pancreas, kuna nini, kuna hizo zote ziko, lakini kuna heart, amen. Kuna nini? Nikisema heart, kuna wale ambao wako shule wanajua penye heart inakwanga, pulmonary vein, pulmonary artery, aorta, nini hizo zote. Hiyo yenye inakimbiza nini? Inakimbiza damu, alafu na hiyo heart unajua ikisimama hivi hauwezi kuishi ama unaishi. Na inasemekana huko ndio kuna chemichemi ya uzima. Ehe. So na Yesu hapa anasema heri wenye moyo safi. Yaani ni moyo gani ambayo Yesu anasema? Those who are pure in heart. Yesu anasema heri wenye moyo safi, maana hawa watamuona Mungu. The moment tu unaweka moyo wako unakuwa safi, hata ukitoka tu hapo nje utakutana na God. Eh? Kama unataka kuona Mungu, hebu anza kuwa na moyo safi, kuwa tu na roho safi. Yaani wewe ni roho safi. Eh? Ah, si yule wa matusi, si yule wa masengenyo. Unajua nimeona kuna yule wa masengenyo hapa, ndio huyo. Ndio kuna yule mwenye anasengenya, ndio huyo. Ya hapo ndio huyo wa matusi, ndio huyo. Lakini siku ya leo ninajua watabadilika. Biblia inasema ukiwa na moyo safi. Eh? Hata kwenu ukiangalia Mungu mmezaliwa wangapi? Mmezaliwa